Ongea mzigo. Tajiri kasema ongei sana wala hataki kuonekana, utaongea mzigo.
Yes, mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoiona gari ambayo imembeba,
Naso Idrisa Faza yuko hapa pia. Tafadhali mashabiki wa Azam FC waone angalau mkono wako.
kama unavyoliona gari ambayo imembeba Rayvanny.
Naso Idrisa Faza, walau waone mkono wako mashabiki wa Azam FC.
Hizi vani zinapatikana katika misafara ya marais wakubwa, si hapa barani Afrika tu, ulimwengu mzima.
Ehe. Pamoja na yeye pia yuko mwenyekiti wa bodi ya ligi hapa, mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania TPLB, mzee wetu Steven Mguto is in the house.
Anaitwa Rayvanny na amepanda vani ya maana, vani kweli kweli. Ukitajiwa bei ya gari hiyo unaweza kuzipanga pesa hapa Chamazi mpaka Posta jijini Dar es Salaam kwa bei ya hiyo gari ambayo amepanda msanii huyu ambaye ametoka kutumbuiza hapa katika tamasha la Azamka, Azam Festival 2022.
Mzee Mguto, tafadhali mashabiki wa soka wakuone walau kwa mkono. Kesho kutwa hapo tunaanza, tutawatambua mmoja kwa vile ambavyo inafaa, mmoja mmoja, lakini kutoka kampuni ya Azam yuko CEO wa Bakhresa Food Products Limited, mchezo mpira wa miguu Salim Aziz.
Na hivi ndivyo Rayvanny, Vivan Boy Chui akiwaaga mashabiki wake ambao wamempa sapoti kubwa baada ya kuweza kuwapa burudani ile ambayo wanastahili, na amechagiza kusema kwamba yeye ni Azam Boy, ni shabiki wa Azam kindakindaki, na kusema kwamba mwaka huu lazima waweze kuchukua ndoo.
Wako pia walezi timu ya Azam FC tangu walipopanda daraja 2008 na kuanzishwa timu mwaka 2004. Itoshe kusema kwamba itifaki,
Magari ni ya maana kama hivyo ambavyo unayaona, na nikwambie tu kwamba amekaa pale akizungumza mawili matatu na mashabiki wake, na nikwambie tu kwamba muda si mrefu Rayvanny atakwenda kuondoka ndani ya uwanja huu, na tuende kutazama mchezo ambao umewafanya watu wengi kuweza kufika hapa na kuweza kuona kikosi cha Azam ambacho kimesajiliwa kina yapi ambayo wanataka kuonesha Watanzania, wanataka kuonesha Afrika Mashariki na Kati, lakini wanataka kuonesha Afrika kwa ujumla.
Azam Complex, itifaki kwa heshima kubwa na kwa ukubwa wa namna ambavyo mnaibeba timu hii na namna ambavyo mnaipenda timu hii kwa mapenzi makubwa, namna ambavyo mnajitoa kusafiri na timu kwenda mikoani. Naomba nitambue na kuheshimu mchango wenu mkubwa. Mashabiki wote wa Azam FC, simama juu nisikie shangwe.
Na nikwambie tu kwamba Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao watu wengi walitamani kuwaona ama kumuona akifanya makubwa sana, na umeona crew yake ambayo imefika hapa uwanjani ikifanya makubwa sana.
Bado sijasikia mashabiki wa Azam FC kwa mchango wenu na ukubwa wenu na namna ambavyo mnaibeba timu hii kwenye mabega yenu, mna sehemu kubwa kwenye mioyo ya wenzenu.
Wamedansi, wamecheza, wameonyesha burudani ya kutosha, na kwa hakika Azam Football Club wanastahili pongezi kumleta mmoja kati ya giant wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania.
Piga kelele kwa mashabiki wa Azam FC.
Namzungumzia a boy from Mbeya, Rayvanny, ambaye ametoka hapa kufanya performance kubwa sana. Masiku machache aliyopita tumewaona wakina Zuchu, masiku machache aliyopita tumewaona wakina Mario wakifanya yao katika siku kubwa za Simba Day pamoja na siku ya wananchi.
Azam FC, mko tayari tushushe vyuma? Mko tayari tudondoshe wakwenda nao kimataifa?
Lakini hivi leo Azamka imemleta kwenu msanii ambaye amefanya makubwa sana, namzungumzia Rayvanny.
Kushushe wale kuchukua ligi kuu NBC? Nataka kusikia huku, mko tayari?
Na hivi ndivyo ambavyo msafara unaondoka hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni Khamis Jayara, mpema mwenye majina ya Kibrazil.
Nyinyi bado mjechie. Huku kuna majukwaa mawili huku.
Nyuma ya kamera niko na Hilal HD, na hivyo ndivyo Vanny Boy akiwaaga.
Huku nasikia kuna huku.
Huyu hapo Vanny Boy kama unavyomwona akiwapa gwara, akiwapa shangwe, akishusha kinywaji.
Nasikia kuna Isaya Ndala huku. Tushushe vyuma.
Huyu hapo Vanny Boy, a boy from Mbeya, alianza na nyimbo ya huku kwetu, na hivi ndivyo ambavyo amekuwa star akionyesha uwezo mkubwa sana, na hivi sasa anakwenda kwa boss wa klabu ya Azam Yusuf Said Salim Bakhresa, akienda kuwapa mkono na wageni ambao wamefika hapa, akiwemo rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, namzungumzia Rais Wallace Karia ambaye yupo hapa kama mgeni, na nikwambie tu kwamba muda si mrefu vikosi vya timu zote mbili, lakini kubwa zaidi kikosi cha Azam kipya ambacho kitakwenda kushiriki michuano mbalimbali msimu wa mwaka 2022 2023 kitakwenda kutangazwa wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika kikosi hichi cha Azam.
Jukwaa la mwisho. Jukwaa la mwisho huku. Bwana we. Nasikia kuna watu wamekuja hapa wamecheza Liga A ya Ufaransa. Nasikia kuna bonge moja la kipa ametoka Komoro. Jitu moja kubwa hivi. Jitu moja zito hivi. Bwana, tushushe vyuma. Haya. Tuwapigie kelele matajiri kidogo wamekaa huko. Management ya Azam FC iko huko. Tuwapigie kelele kidogo. Nataka kuuliza, nasikia kuna mtu hapa anaitwa Tape Ninyo Ninyo hapa Ninyo sijui nini hapa. Hapa tushushe.
Na kwa dondoo tu mbalimbali niweze kukuambia tu kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa wako wengi sana. Katika nafasi ya golikipa nikwambie, yupo Ahmad Ali ambaye ni golikipa, lakini pia yupo Wilbo Maseke, pia huyu ni golikipa.
Huko sijasikia huku. Hapa naona jezi nyingi hapa. Nataka kuuliza swali hapa. Hapa. Hapa kuna jitu limetoka West Africa huko sijui nini nini huku.
Yuko mshambuliaji James Akaminko, lakini pia yupo Kipre Junior, kuna kiungo Isa Ndala, lakini pia kuna Tape Edinho, lakini yupo beki Malik Ndoye.
Sijui Kameruni, sijui Senegal. Linakaba hadi matatizo ya watu hilo. Hilo mastraika wakiona mama mama mama. Tushushe vyuma.
Kuna mchezaji kutoka Tanzania namzungumzia Cleophas Mkandara.
Azam FC, are you ready?
Lakini usajili ambao pengine watu wamependezwa nao, lakini ni mchezaji mpya huyu wa kikosi cha Azam, namzungumzia Nathan Chilambo, na mchezaji mwingine ni Zuberi Foba. Kwa hakika Azam hawana dogo. Hao ni wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya msimu huu wa mwaka 2022 2023 na ni kwa
Ili boli ipigwe Azam Complex, ili boli ipigwe.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.